Simba,
Wanasimba wazima, tuna afya tele.
mnazungumza kwa kupitia rubaa za Kariakoo Media, na sasa hivi tunataka kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa mnyama Simba Lonyas badala katika zile shamra shamra za kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wana Simba, mnalipi jipya huko?
Sisi kwetu ni furaha tu kwa sababu malengo yetu yametimia. Yaani baadhi ya malengo yanaanza kutimia kama hapa kuingiza timu robo finali
Naam.
shirikisho, na tuna lengo ambayo tunatakiwa tulitimize, lengo kubwa la kuleta ubingwa wa shirikisho. Sana sisi msimu huu tumeamua kuleta kabisa kikombe hapa Tanzania, ubingwa wa shirikisho tuulete, na baadhi ya malengo yetu mengine madogo madogo kama sisi kamati ya roho mbaya, sisi maana tupo katika kamati ya roho mbaya, tuhakikishe kama kamati ya roho mbaya sisi hapa
Mkiwa kama mnaonekana mmedhamiria kweli ubaya ubwela msimu huu.
the bad is back unstoppable, ndo sisi hapa ubaya ubwela. Yaani tumeufanya nusu kidogo kuhakikisha mtani kumzuia asivuke kutoka makundi kwenda robo. Tumefanikisha, ni moja ya lengo letu, tumefanikisha kumzuia na tunafurahi sana, na hapa tulipo tunafuraha wiki nzima. Na ndio maana ukiangalia hata msemaji wetu Ahmed Ally anachapisha magari, tunafurahi, yani tuna furaha. Na furaha yetu kubwa sisi sio kufuzu, si robo finali. Kwenda kwa robo finali ni kitu cha kawaida, ila tunafurahi Yanga kurudi sehemu yake, kila mtu kakaa upande wake rasmi, kwamba Yanga ule ndio upande wake kucheza na timu na mechi ijayo ya FA na nani yao sijui anaitwa Kibao sijui timu gani
Na Kopro.
Ndio upande wao na sisi tuko upande wetu. Kwa hiyo sasa mafuta na maji yashaanza kujitenga, kila mtu anakaa upande wake.
Mbona mnaonekana kama mmedhamiria kuwafanyia Young Africans ubaya ubwela? Mnamaanisha nini hili katika hili haswa?
Ili heshima iwepo, lazima mmoja azofike. Hatuwezi wote tupambane tuwe sawa, huwezi kumjua mkubwa nani. Kwa hiyo lazima tumjue nani mkubwa katika ligi au nani mkubwa katika Tanzania. Klabu kubwa lazima ijulikane, na ukubwa wetu sisi unajidhihirisha kama hivyo. Ukiangalia ndani ya misimu au ndani ya miaka 27 Yanga kacheza robo finali moja tu klabu bingwa, sisi tuna robo finali karibia 5 tunacheza. Kwa hiyo ukubwa wetu sisi unatubeba. Yaani hiyo sio story, ni ukweli. Miaka 27 Yanga kacheza robo finali moja. Kwa hiyo ile finali yake aliyocheza ile alienda tu kama bahati, kaenda kacheza cheza, ndio ukweli wake umeonekana msimu huu. Hivi kwa akili yako kama Simba, mechi ya juzi ile klabu bingwa inahitajika ipate goli moja, kwa unavyoijua Simba angeshindwa kupanda goli moja na kufuzu robo finali? Kwa akili tu ya kawaida, kwa uzoefu wa Simba, competition anazokutana nazo au upinzani aliokutana nao katika robo finali zote kwa uwepesi, maana ndio robo finali nyepesi kwa Yanga, ilitakiwa apate goli moja tu aende, lakini anashindwa kuvuka.
Naam.
Mwangalie Nabi. Nabi msimu uliopita alihitajika apate goli 4. Nabi ndo ana uwezo kuwa na quality ya kufundisha timu kama Simba kwa sababu ni kocha ambaye anajua malengo ya robo finali. Alihitajika apate goli 4 msimu uliopita, akapambana akapata goli 4 na alipeleka Yanga robo finali. Anakuja huyu kocha anaitukana ligi yetu, kumbe uwezo wake mdogo. Yaani uwezo wake mdogo, alafu anakuja anatukana ligi. Ukiangalia uwezo wewe ndo hana. Wewe unashindwa kupata goli moja, una Pacome, una Chama. Chama ana goli 17 klabu bingwa, unashindwa kuipeleka Yanga robo finali. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunafurahi sana wana Simba, na furaha yetu sisi haiishi wiki nzima, tuna kazi ya kufurahi tu sisi. Tunazidi kubandika stika kwenye magari.
Mchome, nilikuwa na haja ya kulizungumzia jambo moja.
Halo?
Naam, nasemaje?
Halo?
Nasema kulikuwa kuna haja ya kulizungumzia jambo moja hapa Mandala.
Jambo gani hilo boss?
Mimi nilikuwa nataka tuizungumzie scenario ambayo mchezo uliokuwa.
Halo?
Naam, unanisikia kwenye line?
Nakusikia.
Nataka tulizungumzie jambo ambalo lilimtokea Dr. Mohamed Mo maarufu kama Mo Simba.
Halo? Halo?
Nasema nilikuwa nataka tulizungumzie lile jambo la Dr. Mo.
Okay, Dr. Mo.
Yes, scenario kama ile mnaisemaje wana Simba?
Ile scenario sisi tunailani, tena tuilani kidogo, tunailani kwa vikali na tunataka iwe fundisho, na ndio maana hata mimi juzi kuna kituo fulani nilifanya nacho interview, nilisema kwamba tukio kama lile halitakiwi kutokea na ili tulikomeshe, lazima yule mtu atafutwe, akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria, achukuliwe hatua ili iwe fundisho.
Kati ya Simba na Yanga, iwe mtu hata shabiki wa Simba ukienda kwenye mechi ya Yanga wa kuheshimu, na shabiki wa Yanga akija mechi ya Simba waheshimu, kwa sababu tukichekea matukio kama yale tutatoa utani wetu na tutatoa ule mpira, maana mpira ni fair play. Kwa hiyo tutatoa ule fair play wa mpira, itakuwa vita. Kwa hiyo lazima tukemee, na ukemeaji utakemeaje? Kupitia kuonyesha action, kwa sababu yule jamaa sio shabiki, yule jamaa ni mlinzi wake, yani tuongelee wale makomando wa Yanga ndio yule jamaa. Kwa hiyo komando ni moja ya kiongozi kama hajui. Kwa hiyo mfano watakao waonyeshe wao wale, yule sio shabiki. Shabiki hawezi kumpiga shabiki mwenzake, yule ni komando wa Yanga ndio alompiga yule Dr. Mo. Kwa hiyo lazima tuonyeshe mfano na lazima hatua ichukuliwe.
Kwa maana hiyo mnaungana na Dr. Mohamed kwenda kushtaki katika jeshi la polisi na kuhakikisha hatua zote za kisheria zinachukuliwa hatua juu ya tukio ambalo limefanyika.
Lazima tumuunge mkono na lazima tutafute mwanasheria wa kuungana naye na kumsaidia katika kesi yake, na lazima sheria zifuate mkondo wake, na lazima haki ipatikane. Kwa haiwezekani, kwa sababu mpira sio vita wala mpira sio nguvu, mpira ni ungwana. Mimi nilishawahi kutolewa uwanja wa KMC pale, lakini bahati mbaya mimi ushahidi haukuwepo. Kipindi natolewa alivizia, hakuna kamera, hakuna chochote, kwa hiyo alinitoa nikawa sina ushahidi. Ila alinitoaga uwanja wa KMC na bodi ya ligi walikesi, alisikia, waliongelea, lakini wakasema yule shabiki hatuna kesi yake, hatuna na ushahidi hakuna. Kwa hiyo nikaishia hivyo hivyo. Lakini Dr. Mo uzuri wake ushahidi unaonekana, uzuri kwa anafanya interview kwenye media kubwa na kitu inatembea, ushahidi upo. Kwa hiyo hamna pa kutoka, yule pa kutoka hakuna, akipatikana tu pa kutoka hakuna.
Lakini sio kama mtumie ungwana kwa ajili ya kulimaliza jambo hili.
Litaendelea sasa tukitumia ungwana. Yule ingekuwa shabiki tungetumia ungwana, yule sio shabiki. Yule ni komando. Yule ni komando, yule sio shabiki. Ingekuwa shabiki tungetumia ungwana. Yule ni komando wa timu. Yule ni komando wa timu, sio shabiki. Kwa hiyo shabiki, angekuwa shabiki tungesema labda Mungu alumemzidi. Komando yeye ni mfanyakazi wa klabu. Unajua tofautisha shabiki na mfanyakazi. Shabiki alipwi. Si ndio? Shabiki alipwi, shabiki anatoa yeye hela, ananunua jezi, anaigharamia timu. Yule komando hata Yanga ikifungwa yeye analipwa. Yupo pale, ipo kazini. Yule ni mfanyakazi wa Yanga, sio shabiki. Kwa hiyo hakutakiwa kufanya kitendo kama kile. Yeye ndio itakiwa atulize ghasia. Yaani yeye kazi yake ni kutuliza ghasia, kuona mambo kama yakitokea wao ndio waingilie waamulie. Sasa yeye ndio anaonyesha mfano kwa mashabiki, anapiga mashabiki. Kwa hiyo anatakiwa nidhamu, yaani sheria ifuate mkondo wake.
Badala ya Simba kutinga katika hatua ya robo finali, nini ambacho mnakiona mbele yenu kwenye michuano hii ya kimataifa kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Tumebadilisha mfumo sasa hivi. Kuna kitu kwa tunakosea Simba, ndio maana tunatoka robo finali, ila kuna kitu tushakigundua kwamba ili tuende hadi finali tunatakiwa tuchukulie robo finali kama tupo makundi, kwa sababu ukianza kuanzia robo finali mpaka finali kuna mechi sita. Yaani robo finali mpaka kuchukua ubingwa kuna mechi sita. Kwa hizo mechi sita sasa sana kwenye makundi mechi sita, nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunacheza mechi sita ambazo tunazipigia mahesabu. Tuna nyumbani na ugenini robo, tuna nyumbani na ugenini nusu, tuna nyumbani na ugenini finali. Kwa hiyo tuna mechi ngapi? Sita. Katika mechi sita nashinda mechi zangu tatu zote nyumbani na sare mechi mbili ugenini. Tayari mimi nishachukua ubingwa na uleta hapa, nashangaza Afrika, nashangaza Afrika.
Chochote cha kuzungumza na wana Simba ukiwa kama shabiki na mwandamizi wa kamati ya roho mbaya?
Wana Simba tuanywe juisi. Nipo hapa mwenyekiti kamati ya roho mbaya ambayo sisi tupo kwa ajili ya kupinga maendeleo ya Yanga na kublock kila sehemu. Si furaha yetu Yanga ipate shida. Wana Simba wanywe juisi, waenjoy huu msimu, msimu wetu sisi, huu msimu ubaya ubwela. Ubaya ubwela part 1 imeisha, hii imekuja ubaya ubwela part 2. Inaitwa The Bad is Back Unstoppable.
Inaitwa?
Bad is back unstoppable. Uzuii, yani huwezi kuzuia ubaya ubwela. Hatari, yani ukija umeisha. Ukija umeisha, kutuchokoza umeisha.
Rafiki yako Mchome ni shabiki wa Simba kweli kweli, lakini yeye ndio kiongozi wa kuiponda Simba. Unalizungumziaje hili nalo?
Mchome mshikaji wangu, na hata hapa nakaa karibu naye sana, ni mara nyingi niko naye na hata watu wengi wana Simba wengi wananimind.
Siwezi kuacha urafiki wangu kwa ajili masuala ya mpira, atabaki kwa rafiki yangu. Ila kwa vitu anavyovifanya namsema kila siku, namshauri, namwambia, lakini huwezi kumpangia mtu maisha yake, ndio vile kachagua, kwa sababu mpira hisia, mpira ni mawazo, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo dakika ya mwisho huwezi kumpangia mtu mawazo yake, unamwacha kama alivyo. Ila kwa mawazo yake yeye, mimi haiwezi kunisababisha na nisiwe rafiki yangu au nisitemee naye kisa mawazo yake Mchome, yaani mawazo yake yeye na muono wake yeye. Kila mtu ana mawazo yake.
Wadau wengi wanachokizungumza ya kwamba ni anaichafua Simba pale anapokuwa akizungumzia Simba vibaya, hususan akiwa amevaa logo ya jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Yaani Simba kwa hiyo kuichafua kwake Simba ni kuvaa jezi kweli, na anapoiongelea Simba vibaya, lakini pia inawezekana umo umo kwenye kuiongelea vibaya pia akasaidia kujenga timu yetu, kwa sababu inawezekana hata viongozi wana huyu mtu kavaa jezi ya Simba mbona anakosoa hivi na hivi. Inawezekana kuna positive, kuna ubaya, kuna upande, kuna uzuri wake pia kusaidia kujenga timu. Lakini pia ni mawazo yake yeye binafsi. Yaani kama unavyomuona kocha Yanga alivyosema ligi yetu ni dhaifu, japo leo Afrika imetangaza ligi yetu ni ya 4. Ni mawazo yake yeye mwenyewe kaongea. Hata Mchome akiongea ni mawazo yake pia. Ina watu mimi najitahidi sana kuwaeleweshaga mashabiki wa Simba, japo mimi namjua Mchome ni Simba, ila anajua anachokifanya mwenyewe, sijui anapata faida gani, mimi sijui. Lakini najitahidi sana kuwaelewesha wana Simba, nawaambia yule Mchome ni Yanga, kama wataka kuamini Yanga, muone anaponda muda wote anaiponda Simba, na inawezekana akaamua kututania kuvaa jezi yetu sisi na kutusema. Kwa hiyo tusiumize kichwa kumfuatilia. Kwa hiyo ni mtu tu kuto kumfuatilia, mwache anaongea anachokiongea. Kwani akiongea Mchome ndo anaharibu timu yetu? Kwani timu sio inafanya vizuri sasa hivi? Timu si hapo imeingia robo. Kwa sababu timu ikifanya vizuri, yeye hana cha kusema, ataongea nini? Hata akiongea anaonekana anaropoka. Kwa hiyo ni kujitahidi tu timu ifanye vizuri, sio kumsikiliza Mchome.
Bwana Mandala, nikushukuru sana na nikutakie mchana mwema.
Nashukuru bosi.
Shukrani sana.
Sasa.
Naam, huyo alikuwa ni Mandala, tulikuwa tukizungumza naye mambo mawili matatu hususan kabisa yanayohusu klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi.